Zangu. Kwa hiyo tukasema tunapozungumza misingi, usiangalie msingi wa nyumba tu, tunazungumza misingi kwa upana wake. Tuna misingi ya ndoa, kila ndoa ina msingi wake, kila ndoa. Ndio maana na wanandoa mkigombana, unasema rudini kwenye msingi wenu, rudini kwenye asili, kwenye mwanzo wa ndoa yenu unasemeje? Lakini msingi pia, tunapozungumza msingi, tuna misingi ya familia, tuna misingi ya biashara, tuna misingi ya masomo, tuna misingi ya vijana, tuna misingi ya wazee, tuna misingi ya kanisa, tuna misingi ya nyumba. Hata ukiona nyumba imekreki juu, ukiona tayari imeweka nyufa juu, ujue ya kwamba lazima urudi kwenye msingi wa nyumba yako. Kaangalie kwenye msingi, kama msingi umeshakreki, lazima hata nyumba itakreki juu. Kwa nini? Kwa sababu msingi ndio uliobeba hivyo vitu vyote. Kama uzee wako umeharibika, ujue kwenye msingi wa maisha yako ulishaharibika, kwenye msingi wa ujana wako ulishaharibika, na ndio maana kwenye uzee kunaharibika. Ndio maana kwenye utoto kama kumeharibika, ujue kwamba vijana wameharibiwa toka kwenye misingi yao, misingi ambayo inatoka kwenye uzao wao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Niseme kitu kidogo hiki kuwa msingi tunaozungumza ni wa kiroho na kimwili, na ndio maana tunakupa mifano ya maisha ya kawaida, uiangalie maisha ya kawaida kabisa. Na sasa leo nikupe mfano mdogo huu kuwa tunapozungumza msingi, angalia familia nyingi, utakuta mtoto wa kwanza amezalia nyumbani. Nanielewa? Nazungumza msingi. Na huyu mtoto kaangalie kwa shangazi yake. Ukitoka kwa shangazi yake, kaangalie na kwa mjomba wake. Na wengine unawakuta hawakai kwenye ndoa. Kwa nini? Kwa sababu misingi ilishaharibika. Sio kwamba wanaanza wao kuachika kwenye ndoa, tatizo ni misingi. Na wengine unawakuta wana tabia za wiziwizi, wamezitoa wapi? Sio kwamba ameanza yeye, msingi ndio ulioanzisha. Na wengine unakuta familia fulani wao wote wanasemwa ni wachawi, lakini familia fulani sio wachawi. Tatizo ni nini? Tatizo ni msingi wa familia. Na wengine unawakuta magonjwa yao yanafanana, wanakufa kwa ugonjwa unaofanana. Kwa nini wanakufa kwa ugonjwa unaofanana? Shida ni msingi wa ukoo wao ndio uliobeba hatima zao. Kwa wao wamebebwa na roho ya magonjwa, msingi umebeba magonjwa. Kaangalia wote wanaumwa vichwa, naumwa kichwa anakufa. Kaangalia familia nyingine, familia zingine watoto wako vizuri, wamezaliwa wanapendeza, lakini aliyesoma kabisa, ambaye amesoma sana, ameishia darasa la saba. Ameishia darasa la saba. Tatizo ni nini? Ni msingi wa familia hiyo, msingi wa ukoo huo ndio ambao umewakamata, hawaruhusiwi kwenda mbele, wanatakiwa kuishia pale. Wengine unakuta msingi umemkamata vijana, leo anaoa huyu, kesho anaacha, kesho anaoa anaacha. Tatizo ni msingi wa familia na ukoo. Na wengine unakuta mabinti wana sifa ya kuolewa lakini haolewi. Tatizo ni msingi wa wazazi uliwekweje, ulijengeje kwa ajili ya maisha ya wengine. Na ndipo anapouliza kama msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Hawa vijana wanahitaji kuajiriwa, hawakuweko kwenye maagano Amezaa watoto. Watoto, angalia, mtoto wa kwanza anaitwa Kaini. Kaini ndiye mtoto wa kwanza kufanya mauaji kwa ndugu yake Kaini. Kwa hiyo ule ni msingi wa uzao. Kaini amezaliwa kwa Adam na Hawa, wanaishi, anainuka na muua ndugu yake, na ndiyo maana atawakinga. Misingi sio kwamba mmeitoa wapi, kwa Kaini. Ile ya tuue mtoto mmoja tule wengine, sinayo. Na ndio maana hata watoto wenu wanageuka kuwaua wazazi wao ili wapate mali. Wameitoa wapi? Misingi imetoka kwa wazazi waliofanya hayo mambo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Kaini akainuka kamuua ndugu yake ambaye ni Habili. Alipomuua akaondoka, akaendelea kuishi. Alipoendelea kuishi akazaa watoto, akazaa watoto, na watoto wakazaa watoto, na watoto wakazaa watoto. Kile kitu kikaja kikainuka kwa mjukuu wake mmoja anaitwa Lameki. Lameki naye akafanya kama alivyofanya babu yake, na yeye akainuka akaua mtu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 4 mstari ule wa 23, kitabu cha Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 23 na 24, anasema Lameki akawaambia wake zake, sikieni sauti yangu. Ada na Sila, huyo alikuwa na mitala. Pia ukiangalia kama baba alikuwa na mitala, lazima watoto na wao wanainuka wanaoa mitala. Kama mama ulizalia nyumbani au tazaa watoto wa kike, na wao lazima na yeye atazaa nje kwanza, ndipo ataolewa, kama msingi ulivyo. Anatamani akae vizuri, haitawezekana. Ndicho hichi kitu tunachofundishana kwamba misingi ikiharibika, mwenye haki afanye nini? Ndio haya maarifa tunayowapa. Ufanyeje? Jambo gani ulifanye? Anasema akawa na wake wawili, akawaambia, enyi wake zangu Lameki, sikilizeni usemi wangu, maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha, kijana kwa kunichubua. Angalia mstari wa 24, anasema kama Kaini akilipiwa kisasi mara 7, hakika Lameki atalipiwa mara 77. Kwa nini? Kwa sababu Kaini babu yake alifanya mauaji na yeye mjukuu anafanya mauaji. Kwa hata wewe hicho ulicho nacho, uchawi ulio nao, sio tatizo wewe. Tatizo ni msingi wa wazazi wako, msingi uliokuwepo kwenye ukoo wenu. Sio kwamba umeanza wewe uchawi, walikwepo waliokuanza uchawi. Na ndio maana tunakukumbusha wewe, acha uchawi, tengeneza familia vizuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sio kwamba unaanza wewe, walikwepo. Wewe unapopinga dini, unapopinga kanisa, unapopinga injili kuja mahali hapa, sio kwamba unaanza wewe. Walikuwepo zamani waliokuwepo, waliowakataa wale wamishonari, hiyo roho na wewe imekukalia, na wao walikuwepo walioanza, na ndio waliowafundisha kwamba wakatae neno la Bwana, ila wakubali misoka, wakubali uchawi, wakubali uganga, wakubali mauaji, wakubali uharibifu. Ndivyo walivyofanya. Sasa swali, misingi ikiharibika, mwenye haki afanye nini? Kutengeneza kwake ni huku, tuache tabia mbaya, tuache mabaya. Lameki na yeye ameishi kwa maisha kama ya babu yake, na ndiyo maisha wengi tunaishi kama ya baba zetu, kiburi kile kile, Niwape mfano wa kwangu mimi. Mimi msingi ulishaharibikaga. Mwaka jana niliwahi wapa mfano huo. Mimi babu yangu mzaa mama, na nilipozaliwa akasema anafanana naye kabisa. Na ni kweli babu yangu alikuwa na ndevu vizuri, ni mfupi kimo kama cha kwangu. Naishi wanasema anafanana na babu yake kabisa. Babu yangu alikuwa ni mlevi vizuri, fundi mzuri. Rubeni nguvu zangu. Kwa hiyo tukasema tunapozungumza misingi, usiangalie msingi wa nyumba tu, tunazungumza misingi kwa upana wake. Tuna misingi ya ndoa. Kila ndoa ina msingi wake. Kila ndoa, ndio maana wanandoa mkigombana unasema rudini kwenye msingi wenu, rudini kwenye asili, kwenye mwanzo wa ndoa yenu unasemeje? Lakini msingi pia, tunapozungumza msingi, tuna misingi ya familia, tuna misingi ya biashara, tuna misingi ya masomo, tuna misingi ya vijana, tuna misingi ya wazee, tuna misingi ya kanisa, tuna misingi ya nyumba. Hata ukiona nyumba imekreki juu, ukiona tayari imeweka nyufa juu, ujue ya kwamba lazima urudi kwenye msingi wa nyumba yako. Kaangalia kwenye msingi, kama msingi umeshakreki, lazima hata nyumba itakreki juu. Kwa nini? Kwa sababu msingi ndio uliobeba hivyo vitu vyote. Kama uzee wako umeharibika, ujue kwenye msingi wa maisha yako ulishaharibika, kwenye msingi wa ujana wako ulishaharibika, na ndio maana kwenye uzee kunaharibika. Ndio maana kwenye utoto kama kumeharibika, ujue kwamba vijana wameharibiwa toka kwenye misingi yao, misingi ambayo inatoka kwenye uzao wao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Niseme kitu kidogo hiki kuwa msingi tunaozungumza ni wa kiroho na kimwili, na ndio maana tunakupa mifano ya maisha ya kawaida, uiangalie maisha ya kawaida kabisa. Na sasa leo nikupe mfano mdogo huu kuwa tunapozungumza msingi, angalia familia nyingi, utakuta mtoto wa kwanza amezalia nyumbani. Na nielewa? Nazungumza msingi. Na huyu mtoto kaangalie kwa shangazi yake. Ukitoka kwa shangazi yake, kaangalie na kwa mjomba wake. Na wengine unawakuta hawakai kwenye ndoa. Kwa nini? Kwa sababu misingi ilishaharibika. Sio kwamba wanaanza wao kuachika kwenye ndoa, tatizo ni misingi. Na wengine unawakuta wana tabia za wiziwizi, wamezitoa wapi? Sio kwamba ameanza yeye, msingi ndio ulioanzisha. Na wengine unakuta familia fulani wao wote wanasemwa ni wachawi, lakini familia fulani sio wachawi. Tatizo ni nini? Tatizo ni msingi wa familia. Na wengine unawakuta magonjwa yao yanafanana, wanakufa kwa ugonjwa unaofanana. Kwa nini wanakufa kwa ugonjwa unaofanana? Shida ni msingi wa ukoo wao ndio uliobeba hatima zao. Kwa wao wamebebwa na roho ya magonjwa, msingi umebeba magonjwa. Kaangalia wote wanaumwa vichwa, naumwa kichwa anakufa. Kaangalia familia nyingine, familia zingine watoto wako vizuri, wamezaliwa wanapendeza, lakini aliyesoma kabisa, ambaye amesoma sana, ameishia darasa la saba. Ameishia darasa la saba. Tatizo ni nini? Ni msingi wa familia hiyo, msingi wa ukoo huo ndio ambao umewakamata, hawaruhusiwi kwenda mbele, wanatakiwa kuishia pale. Wengine unakuta msingi umemkamata vijana leo.
Ni msingi wa wazazi uliwekweje, ulijengeje kwa ajili ya maisha ya wengine. Na ndipo anapouliza kama msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Hawa vijana wanahitaji kuajiriwa, hawakuweko kwenye maagano mlioagana, hawakuweko kwenye misingi mlioijenga. Wana haki ya kuajiriwa, lakini wanafukuzwa kazini. Wana haki ya kuajiriwa, lakini roho ya ulevi haijaondoka kwao. Wana haki ya kuishi, wana haki ya kufanya jambo fulani. Shida ni msingi umeharibika. Kwa hiyo tuliangalia baadhi ya vipengele ambavyo tukavitazama kwa upana sana, kwamba hivi vitu vikapita huku na kule, vikatembea, tukaviona, mwisho vikafika. Tukaona jana habari ya Hieli ambaye akajaribu kufanya jambo fulani, lakini halikuwezekana. Na leo nikusogeze kwenye mfano mwingine wa familia ya mzee Adam. Adam na Hawa. Adam na Hawa amezaa watoto. Watoto, angalia, mtoto wa kwanza anaitwa Kaini. Kaini ndiye mtoto wa kwanza kufanya mauaji kwa ndugu yake Kaini. Kwa hiyo ule ni msingi wa uzao. Kaini amezaliwa kwa Adam na Hawa, wanaishi, anainuka na muua ndugu yake, na ndiyo maana atawakinga. Misingi sio kwamba mmeitoa wapi, kwa Kaini. Ile ya tuue mtoto mmoja tule wengine, sinayo. Na ndio maana hata watoto wenu wanageuka kuwaua wazazi wao ili wapate mali. Wameitoa wapi? Misingi imetoka kwa wazazi waliofanya hayo mambo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Kaini akainuka kamuua ndugu yake ambaye ni Habili. Alipomuua akaondoka, akaendelea kuishi. Alipoendelea kuishi akazaa watoto, akazaa watoto, na watoto wakazaa watoto, na watoto wakazaa watoto. Kile kitu kikaja kikainuka kwa mjukuu wake mmoja anaitwa Lameki. Lameki naye akafanya kama alivyofanya babu yake, na yeye akainuka akaua mtu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 4 mstari ule wa 23, kitabu cha Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 23 na 24, anasema Lameki akawaambia wake zake, sikieni sauti yangu. Ada na Sila, huyo alikuwa na mitala. Pia ukiangalia kama baba alikuwa na mitala, lazima watoto na wao wanainuka wanaoa mitala. Kama mama ulizalia nyumbani au tazaa watoto wa kike, na wao lazima na yeye atazaa nje kwanza, ndipo ataolewa, kama msingi ulivyo. Anatamani akae vizuri, haitawezekana. Ndicho hichi kitu tunachofundishana kwamba misingi ikiharibika, mwenye haki afanye nini? Ndio haya maarifa tunayowapa. Ufanyeje? Jambo gani ulifanye? Anasema akawa na wake wawili, akawaambia, enyi wake zangu Lameki, sikilizeni usemi wangu, maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha, kijana kwa kunichubua. Angalia mstari wa 24, anasema kama Kaini akilipiwa kisasi mara 7, hakika Lameki atalipiwa mara 77. Kwa nini? Kwa sababu Kaini babu yake alifanya mauaji na yeye mjukuu anafanya mauaji. Kwa hata wewe hicho ulicho nacho, uchawi ulio nao, sio tatizo wewe. Tatizo ni msingi wa wazazi wako.
Msingi uliokuwepo kwenye ukoo wenu, sio kwamba umeanza wewe uchawi, walikuwepo waliokwanza uchawi. Na ndio maana tunakukumbusha wewe, acha uchawi, tengeneza familia vizuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sio kwamba unaanza wewe, walikuwepo. Wewe unapopinga dini, unapopinga kanisa, unapopinga injili kuja mahali hapa, sio kwamba unaanza wewe. Walikuwepo zamani waliokuwepo, waliowakataa wale wamishonari, hiyo roho na wewe imekukalia, na wao walikuwepo walioanza, na ndio waliowafundisha kwamba wakatae neno la Bwana, ila wakubali misoka, wakubali uchawi, wakubali uganga, wakubali mauaji, wakubali uharibifu. Ndivyo walivyofanya. Sasa swali, misingi ikiharibika, mwenye haki afanye nini? Kutengeneza kwake ni huku, tuache tabia mbaya, tuache mabaya. Lameki na yeye ameishi kwa maisha kama ya babu yake, na ndiyo maisha wengi tunaishi kama ya baba zetu. Kiburi kile kile, dharau zile zile, majivuno yale yale, tunafanana hata weusi. Na ndio maana hata ulipozaliwa alisema hey, anafanana na babu yake kabisa. Labda niwape mfano wa kwangu mimi. Mimi msingi ulishaharibikaga. Mwaka jana niliwahi wapa mfano huo. Mimi babu yangu mzaa mama, na nilipozaliwa akasema anafanana naye kabisa. Na ni kweli babu yangu alikuwa na ndevu vizuri, ni mfupi, kimo kama cha kwangu. Naishi, wanasema anafanana na babu yake kabisa. Babu yangu alikuwa ni mlevi vizuri, fundi mzuri. Lakini nyie ndio mmesimama mnaleta upinzani mwingi. Acheni upinzani. Tutengeneze misingi mizuri. Turudishe misingi ya neno la Bwana mahali hapa. Na hamuitikiagi haraka. Bwana asifiwe. Amina. Kwa hiyo leo nakusogeza kwenye pointi ya tano. Pointi ya tano ya mwenye haki, kama misingi ikiharibika, mwenye haki afanye nini? Jambo la tano mwenye haki ambalo anapaswa kulifanya, huyu ambaye ana haki anataka msingi wake uinuliwe, anataka maisha yake yaende mbele. Jambo la tano ambalo anatakiwa kulifanya, bomoa malango yote ya giza. Nina bomoa malango yote ya giza kwenye familia yako, kwenye biashara, kwenye ukoo, kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye eneo, kila eneo linalokuhusu. Bomoa malango yote ya giza. Malango, jana nimezungumza kwa malango ni kipitishio, malango ni maingilio na matoleo, kwamba malango au lango ni sehemu ya kuingizia vitu na kutolea vitu. Uharibifu wa misingi haujaanza hivi hivi kawaida, ulipita kwenye mlango. Kuna mlango uliopitisha ukaingiza, ukaleta uharibifu, ukaharibu misingi. Na baada ya kuharibu misingi, ule uharibifu ndio unaotoa nje kuleta upinzani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anasema bomoa malango ya giza, malango ya kichawi yanayoruhusu kuleta umaskini ndani ya mji, yanayoleta magonjwa, yanayoleta mauti, yanayoleta migogoro ndani ya familia. Hamuelewani kwa sababu ya malango yaliyofunguka, malango yaliyowekwa kwamba nyie mbaki mkigombana, nyie mbaki mkichukiana, nyie mbaki mkiwa hamfanikiwi. Yale malango Kuingiza vitu vyema, yanaruhusu kuingiza mambo mabaya tu. Soma na mimi kitabu cha Mithali, Mithali mlango wa 7, Mithali 7 mstari wa 27. Neno la Bwana linasema nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu. Angalia, nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu. Nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu, hushuka mpaka vyumba vya mauti. Lango tunapolizungumza hapa kwa hapa kwenu, lango ambalo mtatakiwa kulianza kulitafuta, ambalo ndilo lililofukuza hata wamishonari hapa. Tafuta njia ambayo wamishonari waliingilia na walitokea wapi. Walipokuwa wanakuja hapa waliingilia langoni, nanielewa? Na baada ya kuona wenyeji wameona vimeingia hivi vitu ni vizuri kwetu kwenye ufalme wetu havitufai, wakawafukuza wakatoka langoni, wakaenda kwa Wamidiani, Madiani, wakaenda Madiani wakawekeza. Kwa hiyo lango lenu likabaki kuwa ni lango la kufukuza. Nenda pale Bulongwa, pale roundabout, lile ni lango la kwenu hapa. Barabara ya kwenda Mbeya inapita pale, si ndio? Lazima lipite pale, yani lazima kitu kipitie pale na manga pale, lazima kiingie pale roundabout pale, kitoke pale kiingie hapa, kikiwa mnaweza mkakizuia au kisingie au kiingie. Nenda Ipelele, lango linalotokea Mbeya linapokuja lazima liingie hapa, nanielewa? Lakini angalia na sehemu zingine, hata tulipokuwa tunakuja sisi hapa, mlitafuta, mlijua lango, mkatega vitu kwenye lango ili tunase, lakini haiwezekanagi. Nanielewa? Ngoja niwape siri. Sio kwamba gari isingeweza kupita hii njia, ilikuwa na uwezo, lakini tuliona hii njia haiko salama, tulipita njia nyingine na sisi. Tatizo nini? Lango tulishalisoma, tulishaliona. Kama hamnielewi vizuri, ngoja niwaelekeze taratibu. Bwana asifiwe. Mnazifahamu zile ngoma za asili, si ndio? Kwenye zile ngoma za asili, kwenye lango ambalo ile ngoma inatakiwa kuingilia, huwa wanafanyaga uchawi pale, na yule anayeongoza ule msafara wa ile ngoma ili wacheze vizuri, akiona wameloga pale anabadilisha njia, akiona hawajaloga watapita ile njia. Kitu gani kimemwonyesha? Ile mizimu yake imemwambia kwamba ukipita hapa hamtafanikiwa. Sasa wewe ulipita, uliporuka tu, ulipopita ile njia, ghafla mguu ulianza kukuuma pale pale. Lango lile lilikuwa limeachia mabaya. Ulipopita tu kwenye lile lango, ghafla ulipokuwa unatoka tu nyumbani, unatoka nje tu, uliteleza, mguu hadi leo hii haufanyi kazi. Haya, nizungumze na nyie mambo machache. Bwana asifiwe. Alafu usijifanyage umeokoka sana na wakati mnafanyaga. Nisikilize. Kwani wale waganga mnaowaitaga uje utuchinjie mbuzi na kuku na kondoo, huwa mnafukia pembeni au mlangoni? Nataka niwasikie nyie Wakinga.
Sisi wengine tunachinjia nyumbani.
Mkichinja nyumbani, mnaposema mnazindika nyumba, huwa mnaweka mlangoni au mnaweka wapi?
Kata nilipokaa nitakata
We mama unielewi wewe, acha kunipigisha chenga hapa. Unanipigisha chenga ya wapi? Sio chakula, sio kuku wa kula. Yale ule uchawi wenu mnaofanyaga ule. Si mnaelewa? Si mnasema mnazindika nyumba? Si utakataa hapa kwa kujifanya kama mnataka kunipitisha. Mimi msinipitishage. Mimi naelewa. Mnanielewa? Bwana asifiwe. Mkichinja anakuja yule mganga anafanyia hapo mlangoni. Na ndio maana hata maduka yenu mnasema kwenye duka unatakiwa uingilie mgongo mgongo. Hata hapa kile kitu sio kizuri kile. Unanielewa? Lile ua lile. Unanielewa? Lile nalo sio zuri. Na ndivyo wanavyofanyiaga kwenye mlango hivyo hivyo. Amina. Kwa hata ninapomaliza tu kufanya semina hapa ndani kile kitu kimekatika. Hata kama mliweka wakati wa sikukuu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwenye mlango ndiko mnakowekaga ilizi, ili mtu anapoingia tu mlangoni akutane na hiyo ilizi. Si ndio hivyo bibi? Hamjui wapi mnajifanya hapa mmeokoka? Hamjaokoka, nyie ni waongo. Kwenye mlango pale ndipo wanapochimbiaga, ili mtu akiingia na asia hapo hapo, aingie au asiingie mlangoni. Na maana aliporuka tu mlangoni, taa presha ilimwanzia pale. Kwa nini? Kwa Mithali anasema nyumba imekuwa ina lango la kwenda kuzimu. Nataka nilitafute lango lenu hapa la nyie wachawi la kwendea kuzimu. Mna lango liko hapa. Hadi kesho nitawaonyesha liko sehemu gani. Yaani nitawaonyesha pana lango la kuzimu hapa nalo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amena. Kwa hiyo anasema bomoeni malango, yani ondoeni yale malango ambayo yanaleta uharibifu wa misingi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo haya malango ndivyo yanavyofanya kazi. Kaangalia kwenye kitabu cha Naumu, ule mlango, kitabu cha Naumu. Sasa msomagi Biblia ndio kazi mnayo. Sema kitabu cha Naumu, nasema Naumu mbona hakipo hiyo kwenye Biblia? Kipo kitabu kinaitwa Naumu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kitabu cha Naumu mlango wa 2, ule mstari wa 6 anasema malango ya mito yamefunguka na jumba la mfalme limeyeyushwa. Malango ya mito yamefunguka na jumba la mfalme limeyeyuka. Jumba la mfalme gani? Mfalme hao wachawi. Haya majumba yameyeyushwa. Malango yao yaliyokuwa wanakwambia usiende kwenda shule bila kukupitisha hapa. Pale ni langoni, wanataka wampitishe langoni. Wanataka wampitishe kwenye lango la kuzimu, wampeleke kuzimu, wamrudishe ndipo aende. Wanasema malango ya mito yamefunguka ili uweze kuinua misingi. Malango ya kuzimu, malango ya giza yaondolewe, alafu fungue malango mapya, lango lako liwe wazi. Kwa maana linapokuwepo lango la giza, kwa maana lango lako linakuwa limefungwa. Kwa hiyo ukitaka kuleta kitu fulani hakiwezekani. Wamiliki wa hilo lango ndio wanao control kila kitu. Unataka uanzishe nyimbo, uimbishe nyimbo, inakwama. Lango ulilopitia ndilo linalofanya kazi. Angalia kitabu cha Isaya ule mlango wa 26 mstari wa pili.
Anasema wekeni wazi malango yenu, kwa maana Lumage hamuoni mafanikio kwa sababu malango ya nuru yamefungwa, yamewekwa malango ya giza. Na ndio maana Bwana anasema mwenye haki atafanya nini? Ayaondoe yale malango ya giza, alafu alifungue malango ya nuru, ili apate kupokea baraka, ili apate kupokea uzima, ili apate kupokea heshima, ili apate kupokea uwekezaji, ili apate kupokea mambo mengine, ili upate kupokea vifaa fulani, ili upate kupokea jambo fulani. Lazima lango lako liwe limefunguka, alafu lango la giza liwe limeondoka. Kwa nini? Kwa sababu kwenye lango la giza hautaona baraka, kwenye lango la giza hautaona watoto, kwenye lango la giza hautaona uzima, kwenye lango la giza hautaona amani, kwenye lango la giza hautaona furaha, kwenye lango la giza hautaona kitu chochote cha maendeleo kwenye maisha yako, hautaweza kukiona. Kwa nini? Kwa sababu lango hilo limebeba giza mahali hapo. Kwa hiyo kwenye giza hauwezi ukaona kitu chochote kilicho kizuri. Kwenye giza hauwezi ukaona jambo lolote lililo la baraka kwako. Lazima uondoe lile lango la giza ili uweke lango la nuru, ambalo ni lango la Yesu Kristo, ambalo ni lango la Mfalme Yesu Kristo, ambalo aliposhuka kuzimu aliyapasua yale malango, aliyavunja yale malango, alafu akaweka lango lake ambalo ni lango la uzima, ambalo ni lango la afya, ambalo ni lango la neema, ambalo ni lango la wokovu kwa watu wote. Bwana asifiwe. Kwa Isaya anasema wekeni wazi malango yenu ili taifa lenye haki lipate kuingia, lipate kukuletea haki yako, lipate kukuletea uzima wako, lipate kukuletea afya yako. Hata tungekuombea kama una lango la giza, kama una lango la giza, utapona dakika moja, bado shida iko pale pale. Na ndio maana tuna semina na mkutano, ili mimi huku nikufundishe, ukae uelewe, afu uyaondoe yale malango. Kisha yaondoa, ili ukipona uwe wazi. Bwana asifiwe. Kwa nini usiku mnaanza kutafuta tochi? Eh? Hata watoto wenu wapo kwenye malango ya giza. Lazima yaondolewe malango ya giza ili misingi ipate kuinuliwa vizuri. Na ndio maana wao wanaona. Mimi niliwaambiaga siku moja, sijui hata juzi jana, sijui nimewaambia, Wanyakyusa wana wimbo tutengene, tutengene, tutengene. Wako kwenye ulevi wanaimba tutengene, tutengene. Wapo kuloga tutengene, tutengene. Wapo kwenye vimada huko wanaharibiana ndoa tutenge. Mtengene nini? Mnaloga watoto mtengene. Kwani mnatengana kivipi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa anasema ondoeni malango ya giza ili hawa mabinti wapate kuolewa vizuri. Kwa hiyo lango la giza kama ni wewe lazima tukubomoe. Sema amina. Mbona muitiki amina? Itika amina. Lango la giza kama ni wewe lazima tukubomoe. Yeyote ambaye ni lango la giza la familia, yeyote ambaye ni lango la giza la ukoo, yeyote ambaye ni lango la giza ambaye amelifunga hilo lango limekuwa ni la giza, analeta tabu kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye kanisa, kwenye mtaa, lazima tumbomoe, alafu tuache wengine wapate kuja na kuona baraka zingine. Amina. Watoto wenu, ngoja niwaambie, watoto wenu walioko Dar wanashindwa kuja hapa kwa sababu malango ya giza, hawaoni sehemu ya kuingilia. Sio kwamba hawapendi, wanapenda, ila malango ya giza yamezuia. Kwa hiyo misingi imeharibika na hawawezi Nalo aidha lilikuwa kwa mzee Fungo au kwako, likibomolewa hilo lango, mambo yanakuwa hivi. Kwa nini utafungua lango jipya? Tapokea neema mpya, tona uzima mpya, tona amani mpya, tona furaha mpya. Lazima uiondoe malango ya giza. Ule ulevi wa kina Isa ule unaondoka, wewe ndio uliye na maamuzi ya mwisho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hivyo hivyo hata kwako, ili upone vizuri, kubali kumruhusu Yesu kisawasawa. Acha kuwa na maigizo ya kijoti. Unakuwa na maigizo kama senga. Leo umeokoka, kesho uko kule. Kubali kuiondoa malango ya giza, alafu ujue na lango la nuru nalo. Amen. Amen. Kwa hiyo nimekwambia kwamba kwenye kitabu cha Isaya ule mlango wa 26 mstari wa 2 anasema wekeni wazi malango yenu ili taifa lenye haki lipate kuingia. Kwa maana taifa lenye haki linashindwa kuingia kwa sababu malango yako yako gizani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hilo ni jambo la tano. Jambo la sita, ondoa au ng'oa kila aina ya pando lililopandwa mahali hapo. Kumbuka tunazungumza kuinua misingi iliyoharibika. Kwenye misingi kuna mapando yamepandwa, kuna mambo yamewekwa yasiyofaa kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwa ndugu zako. Kuna mapando yamepandwa, kinaweza kaa kiburi, ulevi, hizi vitu gani, vyote hivyo vimeharibu msingi wa neno la Bwana. Uchawi. Yesu akasema kila pando asilolipanda Baba yangu litang'olewa. Swali la kawaida, swali la kawaida. Kwa nini mbona mnakimbia? Bwana asifiwe. Swali la kawaida. Hivi Mungu alikuumbia uchawi? Mungu alikuumbia kiburi? Mungu alikuumbia dharau? Mungu alikuumbia majivuno? Aya, hiyo roho ya hilo umeitoa wapi? Hilo ni pando. Kama Mungu aliweka unyenyekevu na upendo ndani yako, na wewe hauna upendo wala unyenyekevu, wala hauna, umekaa na dharau, hilo ni pando la kishetani. Kama wewe umejaa matusi mdomoni kwako, hauna tofauti na mchawi. Kama wewe umejaa maneno ya masengenyo, umejaa dharau, uchoyo, wewe hauna tofauti. Amina. Halo. Bwana asifiwe. Lazima uling'oe hilo pando ili ujenge msingi vizuri. Ukisoma kitabu cha Mathayo mlango wa 15 ule mstari wa 13, Injili ya Mathayo mtakatifu ule mstari wa 13 anasema, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kila pando ambalo Mungu hajalipanda Rumage na wewe umepanda, tunakung'oa mazima. Hamjanielewa? Nisikilize. Sisi tunahitaji kuinua misingi mizuri. Kama kuna pando ambalo Mungu hakulipanda na limepandwa liko Rumage, uniletee kuku Uniletee ngano usiniletee, unipende usinipende, unichukie unifurahie, ufanyeje? Hata saizi upige makofi usipige makofi, maadamu umekuwa ni pando la uharibifu, mimi ninakung'oa mazima. Na ninapong'oa sio kwamba nang'oa na kuachia mizizi, nang'oa vyote, naondosha. Alafu ninapong'oa vyote, ninaondoa kila aina ya mambo yako mabaya, ninayang'oa yote, ninayainua, ninayakung'uta kung'uta, ninakutupa porini na kukausha kabisa, hautainuka tena. Ninainua msingi mpya. Kwa hiyo roho ya kiburi itakuondoka. Kuna watu mmekuwa mapando mabaya kwenye kwaya. Kuna watu mmekuwa mapando mabaya kwenye vijiji. Kuna watu mmekuwa mapando mabaya sana. Na wengine wapeni salamu, na wengine ni viongozi wa serikali, ni mapando mabaya. Na wengine ni viongozi wa kanisa kabisa, ila ni mapando mabaya ndani ya kanisa. Yaani hii mnisamehe, hata angekuwepo askofu na yeye kama na pando baya ndani yake, na yeye tunang'oa, maadamu tunahitaji misingi mizuri ya Yesu Kristo. Sipo kumbembeleza mtu wala sipo kumpendezesha mtu, nipo kwa ajili ya Jehova. Hata angekuwa ni nani yeyote, maadamu wewe ni pando baya, tunakung'oa, tunajenga misingi mizuri kwa ajili ya utukufu wa Kristo. Hata kama ni mimi nimekuwa ni pando baya, ning'olewe, nitupwe. Sio kwamba wewe tu, hata mimi, hata hawa vijana tulionao, hata rafiki yangu Fungo, kama ni pando baya nang'oa, natupa kule. Ninachohitaji msingi wa Kristo ueleweke. Hapana tofauti ya mpagani na Mkristo. Kwani ni kwa sababu mmekuwa na mapando mabaya. Mpagani mchawi, Mkristo mchawi. Mpagani mchoyo, Mkristo mchoyo. Tofauti yake ipi? Lazima tuyang'oe haya mapando ili mwenye haki apate kuonekana. Amen. Amen. Yesu anasema kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Je, mimi nisemeje kama Yesu amesema kila pando asilolipanda Baba yake ling'olewe, alafu mimi nikuache wewe usiye pando la Baba wa mbinguni? Mimi sikuachi, labda mjomba wako ndo atakuacha. Mimi naingilia kati hata kwenye koo zenu, akina Sanga, akina Fungo, kina Kiando, kina nani, nang'oa, kwa sababu hata kwenye ukoo wangu akina Mwakanosa nang'oa. Kwao nang'oa kokote kule, maadamu wewe ni pando baya. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yesu anasema kila pando asilolipanda Baba ling'olewe. Pando gani lipo kwenye ukoo wenu halimpendezi Mungu? Pando gani mlilonalo kwenye maisha yenu? Watu mmepandiwa ukimwi, watu mmepandiwa ukahaba, watu mmepandiwa masengenyo, watu mmepandiwa magonjwa, mauti, watu mmepandiwa dharau. Na saizi mnajifanya watakatifu sana hapa ili mjenge kidogo, lakini wewe ndio wa kwanza uliyeharibu maisha ya watoto. Hapa mnaangalia macho ili tu watu wasiwagundue, lakini mimi nawaona. Na mkitaka niwaumbue, nawaumbua hapa. Mtaona ni afadhali ya wengine wanaweza kukutetea.
Toboa tu.
Mabaya sana sana. Na saizi ndio wa kwanza mnaosema amina, nyie wenyewe. Nyie si ndio mlioweka mapando mabaya kwenye familia? Nyie si ndio mlioweka mapando mabaya kwenye koo zenu? Hayo mapando ndio ambayo kuna mambo mawili: jisalimishe au nikung'oe wewe na hilo pando. Nikiingia kukung'oa, unajua kung'oa? Mnajua kung'oa? Eh? Mihogo tunachimbeje? Tunafanyaje? Tunafanya hivi. Ndivyo ninavyokufanyia. Wiki hii nang'oa wachawi wote kwenye mji huu. Wiki hii nang'oa waganga wote kwenye mji huu. Wiki hii tutang'oa kila kona. Hatutasaza jambo lolote, hatutabakiza jambo lolote. Popote pale walipo tunawang'oa wote. Tukishawang'oa tunawakausha kabisa. Amina. Amina. Punga mkono pale. Amina. Mungu awabariki. Mtabarikiwa sana, mnasikia? Endeleeni na uchawi, mtabarikiwa. Na wang'oa. Wapumbavu wakubwa nyie. Mnaloga watoto wasiokuwa na hatia. Alafu eti tuwachekee, tuwachekee nini nyie? Mmezuia maendeleo. Hilo pando la kiburi hilo tunaling'oa. Hata wewe rafiki yangu, wewe jichekeleshe hapa. Maadamu mmekuwa na pando baya, naling'oa. Amina. Mchungaji amefika, tuwe tunasema taratibu. Mchungaji ndo nani? Yesu amesema kila pando asilolipanda Baba ling'olewe. Amina. Kwa pando lolote, sijaja kufurahisha mtu. Mpo hapa mnaniangalia. Wewe niangalie kwa huruma. Mimi nakung'oa mazima. Tena natoa oda mapema. Kabla ya Jumapili naanza kung'oa. Fungu akatae, mimi nitang'oa. Si mmenileta nimefika hapa. Hata kama mchungaji utanikatalia, mimi nitang'oa. Mimi nimekwambia mimi ni jeuri kwenye injili vibaya mno. Amina. Amina. Punga mkono pale. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo la saba. Haya mambo ndio tutakayotembea nayo dakika yoyote ile, nalipua moto. Na tumewapa siku chache hizi, nawafundisha tu, ila tumewapa siku chache hizi ili mjitengeneze. Hata ungehamishia wapi? Yaani hata ungeenda wapi? Nanielewa? Au hamjanielewa vizuri? Yaani kama utakimbia kwenda baharini, nitatuma nako huko, nitakwenda na wewe. Hata ungeenda wapi? Yaani vijana wanasema tutakula sahani moja, mimi hatuli sahani moja. Mimi nakufyatua mazima. Amina. Yaani nitatuma popote pale utakapokwenda. Yaani nitakulipua huko huko. Na kuna wengine mtafia usingizini. Mlala hauamki. Kwa nini? Kwa sababu ya kiburi chako na uchawi wako. Nikiamua kung'oa nitang'oa. Ninapong'oa haijalishi mtu una matunda hauna matunda, nang'oa.
Tunahitaji kanisa linalomtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja niwape kaushuhuda kadogo. Kuna kipindi fulani hivi mzee mmoja alikuwa ananisumbua kama nyie mnavyosumbua mtaa. Kawa anasumbua kila siku kila siku kila siku. Mwisho dakika ikafika, Mungu akaniondolea huruma. Mimi nina huruma sana. Akaondoa huruma. Na mimi nikamwambia Mungu, hii biashara sasa siuiache. Nikamwambia Yesu amesema kila pando lisilopandwa na wewe ling'olewe. Sasa niachie nifanye kazi moja tu, nipe dakika 2. Akaniambia nakupa mwanangu. Nikamwambia sawa baba. Ambia baba, sasa huyu mzee anasumbua kila siku, wanangu wanashindwa kulala kwa sababu yake. Kuanzia dakika hii kesho amke asiamke, ila asilione jua. Kama masiala mzee wa watu na heshima zake, tajiri mzuri. Wewe pumbavu wewe. Sembuse wewe mwenye kuku ambaye unapiga bajeti na zenyewe hazikai sawa. Huyo ghafla anaenda tu bafuni mzima, kutoka bafuni wamebeba ni maiti. Si wewe ulikuwa unanibipu, nimekupigia sasa. Na nyie tunawaambia hivi, endeleeni kubipu, endeleeni kutania. Ninawapigia dakika yote ile, ninaanza kung'oa. Hata sasa kwenye ulimwengu wa roho ninatuma taratibu kung'oa kila pando lako baya. Jambo la saba. La hili la saba. Jambo la saba. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki afanye nini? Ondoa tegemeo na egemeo la hao wanaoharibu misingi yako. Ondoa tegemeo na egemeo. Umenielewa? Ondoa tegemeo na egemeo. Tegemeo la hili dari ni hii hapa. Kwa hii hapa nikiondoa hii, hii lazima itaanguka. Na egemeo lake ni kuta. Kwa nitazifyatua zote. Zikiondolewa hizo zote, lazima ili dari halitakaa tena. Bwana asifiwe. Bwana anasema ondoa tegemeo na egemeo. Hiki na kuandaa taratibu cha kuingia kuomba dakika yote. Wewe si unahitaji watu wanakusumbua? Ondoa tegemeo lao. Mabinti mlioolewa kwa waume zenu, nyosha mikono juu. Wenye miaka 45 kushuka chini. Hata kama upo kwenye mitala, we nyosha tu. Amen. Mnisikilize. Kuna akina mama mkwe ni vipele sana. Ondoa tegemeo. Waume zenu wanashindwa hata kuwaheshimu kwa sababu ya mama zao. Eti naenda kwa mama. Siku nyingine mama yake alazwe chini afe kabisa, afu tuone ataenda kwa mama yake gani. Kwa anasema ondoa tegemeo na egemeo. Kuna watu wanasumbua ndani kwa sababu ya mategemeo yao walionayo. Kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 3 mstari wa kwanza na wa 3. Ngoja nikusomee hapo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi wa 3 nasema hivi: kwa maana tazama, Bwana, Bwana wa majeshi, sio Bwana wa kawaida huyu, awaondolea Yerusalemu na Yuda egemeo na tegemeo. Tegemeo lote la chakula. Hawa jamaa tegemeo lao lilikuwa chakula.
Yerusalemu na Yuda egemeo na tegemeo, tegemeo lote la chakula na tegemeo lote la maji. Mstari wa pili, mtu hodari na mtu wa vita, mwamuzi na nabii, mpiga ramli na mzee, jemadari aliye juu ya watu 50, na mtu mstaifu na mshauri, fundi aliyemstadi na mganga ajuae uganga sana. Ngoja niende taratibu. Yaani mchawi yeyote yule anategemea ilizi au kipembe chake au kibuyu chake aliko nako. Unanielewa? Mchawi yeyote yule. Na huyu mchawi yeyote yule, watu wengi wamepoteza misingi yao kwa sababu ya kutegemea waganga wa kienyeji. Waganga ndio wanaowategemea. Na hata mchawi ili awe na nguvu anategemea kuwepo kwa mganga wa kienyeji. Nanielewa? Nanielewa? Kwa mchawi yeyote anategemea hapa nikipungua tu nguvu taenda kuongeza. Sasa ondoa lile tegemeo lake analotegemea la kwa mganga. Ukimwondoa yule mganga, huyo mchawi atakosa nguvu. Ili mtu ushindane naye vizuri, anategemea madhabahu ya giza. Ondoa ile madhabahu ya giza, pokonya, zima, teketeza, alafu mwambie tusipige ngumi. Hawezi. Na ndio maana Mungu anasema hawa Yerusalemu na Yuda akawaondolea chakula. Walikuwa wanajivunia kwamba chakula tunacho. Ningekuwa naongea na Wahehe ningewaeleza hivi. Wahehe wana msemo mmoja wanaosemaga hivi, rafiki yangu huyu hapa, nene ndi mgaya sida wakiki kwibasa ndibasa kwilya ndilya. Yaani yeye eti mimi nina shida gani? Kula ninakula, kuvaa ninavaa, na kulala ninalala. Yaani anachojivunia ni chakula na mavazi. Sasa huyo mchawi ambaye anajivunia ungo wake, kata huo ungo wake wote. Ukikata huo ungo, hana uwezo tena wa kupaa. Huyo mchawi anategemea kwamba usiku kukiwa giza ndo nitapaa. Mwambie Mungu. Yaani wengine wote tunapoenda kulala tu tunalala iwe ni usiku kabisa, lakini mchawi mvike aibu ya kuona kwamba ni mchana kwenye akili yake. Yaani anachotegemea mchawi ni kukutisha. Si mwaka jana niliwaambia, kwani kwa mganga mnachotetemekaga ni kipi? Kwa waganga. So, imesoka akina Sanga inasema ya kwamba uligombana na fulani. Geuka, usirudi tena, usiangalie nyuma, angalia mbele. Yaani pale unaposhituka shituka ndo tegemeo lao lilipo. Si ndio mnavyodanganywaga? Wanawapa mavi ya punda, wanakwambia nimekupa irizi. Irizi gani wamekuwekea mavi ya punda? We mjinga kweli wewe. Kwa anasema ondoa tegemeo na egemeo. Kumbuka tunazungumzia kuinua misingi iliyoharibika. Pana watu mmeharibika kwenye imani tu.
Au hujaleta, tutaiteketeza hata ikiwa nyumbani. Piga makofi usipige makofi, tutateketeza tu hata ikiwa nyumbani. Si jana nyie mmeambiwa kwamba kwenye kikao tulikuwepo? Si mmeambiwa? Kwa hiyo mnafikiri tutashindwa kuteketeza hata kama hujaleta? Tutatuma moto popote pale ulipoweka ilizi. Iwe uliweka uvunguni au popote pale, umeweka kwa pani au umeweka wapi, tunatuma moto, acha uungue na huo moto, hiyo ilizi itateketezwa, ili vijana wawe salama, ili nchi iwe salama, ili watu wapate kupona. Lazima tuiondoe mategemeo yenu yote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana anasema ondoa tegemeo na egemeo. Haya mama, niko serious eti. Sijui serious, sijui mnanielewa. Wake wakinga wenzangu hapo wanasema ameongea nini tena? Msipoelewa ulizeni. Yaani msinione ni mweusi, ila nina uwezo wa kuwasikiliza. Ila usiniletee upumbavu. Amina. Yaani wewe cheka na mimi lakini usiniletee. Yaani ukileta uchawi chawi wako na kufyatua hapo hapo. Bwana anasema ondoa tegemeo na egemeo la huyo mtu. Wana wa Israeli ili waweze kuondoka kwa Farao, Mungu akasema limebaki pigo hili. Hata kwa wachawi waambie limebaki pigo hili, limebaki pigo hili ambalo hilo lilobaki. Sasa tumebakiwa na siku 5. Hilo pigo moja linaenda kuwaruhusu watu wa mji huu wawe salama. Hilo pigo moja linaenda kuachia watu wake wawe na amani kabisa. Hilo pigo moja lililobaki linaenda kuachia kina mama wawe salama. Hilo pigo moja lililobaki linaenda kuachia kina baba wawe salama. Hilo pigo moja lililobaki linaenda kuwarudisha vijana walioondoka Rumage, wanaenda kurudi Rumage. Wale vijana walio na ulevi, ulevi unaenda kuondoka kwao. Kwa nini? Kwa sababu hilo pigo moja ni pigo la kuondoa tegemeo, ni pigo la kuondoa egemeo, ni pigo la kugangamiza, ni pigo la kuangamiza uchawi wote, ni pigo la kuangamiza uganga wote, ni pigo la kuangamiza kila aina ya ubaya. Mimi nimevaa suti kweupe, na wewe vaa uchawi kweupe. Mimi najitangaza nimeokoka, nampenda Yesu. Na wewe jitangaze kwamba mimi ni mchawi naloga watu. Yaani wewe utakuwa uko vizuri. Farao alipoendelea kuwa na kiburi, na ndio maana nawaambia acheni kiburi. Alipendelea kuwa na kiburi, Mungu aliondoa tegemeo la Farao, ndipo alipowaruhusu. Saizi tunahubiri, tutaombea, hata ningekuombea muujiza ukatokea, watu bado hamtaacha uchawi, hamtaamini. Lazima tuondoe mategemeo yenu na maegemeo yenu, ndipo mtajua na mtaacha hayo mambo mabaya. Farao lilipoondoa lake, ndipo alipoamua kusema wana wa Israeli waende. Baada ya kuondoa tegemeo lake Farao, tegemeo la Farao lilikuwa kwa mtoto wa kwanza. Hamjanielewa? Kuna wazee mnao huku hawafi bila kwenda kukata ule mti. Si mpo hapa? Eh? Na hapa hamuitikagi haraka. Eti nyie wazee, si kuna Wazee ambao mnawakumbuka walishindwa kufa kwa sababu miti ile haikukatwa. Ulipokatwa tu ule mti ndipo walipokufa. Si mnakumbuka? Wakamwambia, yani hapa siwezi, nenda kafanya kitu fulani. Lile ndio tegemeo lake alipoweka roho yake. Na ndilo tegemeo linalosema kwamba hilo tegemeo ndilo tunalotakiwa kuliondoa. Liwe kwa wafanyakazi, kwa wafanyabiashara, kwa wakulima, liwe kwa mkurugenzi, liwe kwa nani, kwa yeyote. Amina. Amina. Hao wazee mkae nao waulize. Na wabibi hao. Wabibi wanakuwa na siri nyingi, hawaongeagi haraka. Ukuta kumsema mtu vibaya, lakini kwenye masengenyo yupo. Wewe tuambie tegemeo lako ni nini? Usipotuambia tunakung'oa. Kwa kuna wazee wanategemea kwenye miti. Yaani wewe utapigana naye kila kitu. Akifika kwenye mti wake hivi, wewe lazima ung'oke. Na kuna wazee wengine ni mafundi, akiwa hana kafimbo fulani hana nguvu yoyote. Ashike kale kafimbo aseme wewe kesho wewe mtu mtazika. Si mnawakumbuka? Na mwingine anatembeaga na kambwa. Kale kambwa akazeekagi kapo. Ipo ile mbwa. Ndo roho yake alipowekeza kwenye yule mbwa. Mwingine roho yake amewekeza kwa paka. Ukimpiga paka wake mnagombana. Mwingine kila mmoja ana sehemu yake alipowekeza. Kuna wengine wamewekeza turoho twao kwenye mawe. Kaling'oe lile jiwe aliloliweka pale. Si mnakumbuka je wazee? Hata kama sio nyie, lakini si mnafahamu hizi historia, hamjawahi kusikia? Wengine mnafiga. Baba amenikumbusha. Kuna wengine, kuna figa lingine watoto hawaruhusiwi. Kuna wengine kwenye mbanda pale. Ukiona unakatakata hivi, wewe unafanya nini? Unamkata babu yako. Babu yangu hili ligogo hili. Kumbe babu amewekeza roho yake kwenye hili. Na ndio maana humu kwenye hizi mbanda hizi unakuta wametunga kama kikapu fulani hivi. Utafikiri ka kawaida, kana mambo yake. Ondoa tegemeo na egemeo. Kitabu cha Kutoka ule mlango wa 12 mstari wa 29 na wa 31. Kitabu cha Kutoka mlango wa 12 mstari wa 29. Nikusomee hapo. Kitabu cha Kutoka mlango wa 12 mstari wa 29 hadi wa 31. Naweza ukasoma hadi mstari ya chini, lakini nakusomea michache hii. Anasema, hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti cha enzi hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Farao akaondoka Wake wote na Wamisri wote. Pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja asipokufa mtu. Akawaita Musa na Haruni usiku, akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, ninyi na watu wa Israeli, enendeni kumtumikia Bwana wenu kama mlivyosema. Kuanzia sasa ondokeni. Baada ya kuuawa kwa mtoto wake wa kwanza, na hata sisi ili maendeleo yaonekane hapa, lazima tupeleke misiba kwa wachawi wote, lazima tupeleke. Haijalishi unampenda, ni mama yako, ni shemeji yako, ni hausigeli wako, ni boy wako, nani, vyovyote vile, ni mdala wako, ni nani wako, ni yani, vyovyote vile tunapeleka msiba ili nchi iwe salama. Sema amina. Sema amina. Upende usipende, hata kama mama yako ndo mchawi.